Perfect One Mix TV.
Miss kutokea hapa hapa katika mitandao ya kijamii YouTube, WhatsApp, Facebook na Instagram pia. Ni Mr. Epaduli nikisimamia kipaza katika wiki ile la kuendeleza siku ya mwisho kabisa final ya ukimwi duniani tarehe 1 mwezi wa 12. Leo nipo maeneo ya Kimara na mshikaji ambaye muonekano wake unafanana kabisa na yule mwamba wanamuita Daddy B kutoka WCB, ama ni dancer wa Diamond Official kabisa, ila huyu ni sio yeye, ila ni muonekano kama wake. Tazungumzia mambo mbalimbali kuhusu final ya HIV. Ni hii Perfect Mix, usichoke na cha muhimu tu kusubscribe, kushare na kulike na comment nyingi nyingi ili tuweze kuwa sawa katika masuala ya entertainment, siasa.
Pale.
Na majina yako halisi kabisa ni nani?
Kwa majina mimi naitwa Ayubu Amiri.
Na Facebook, Instagram natumia?
Hiyo hiyo Ayubu Maulidi. Facebook Ayubu Maulidi, Insta hiyo hiyo Ayubu Maulidi.
Na kabla ya yote, kwa tuishi katika hichi ambacho kipo katika wiki nzima ambayo watu wengi hatima yake itakuwa ni kesho tarehe 1 mwezi wa 12, ni gonjwa la ukimwi ambao tangu katika miaka ya 90 imegunduliwa Bukoba na mpaka kutambaa nchi nzima kwa sasa. Wewe unajua vipi ukimwi?
Kwa binafsi ninavyoelewa kwamba ukimwi ni upungufu wa kinga mwilini. Kwa uwezo wangu hapo nilipoishia.
Na kwa sasa hivi unavyoona tangu kuanza kujua ukimwi na mpaka sasa hivi ulivyo, unaona kwa kiasi gani umepungua ama umeongezeka?
Kwa sasa hivi kwa serikali yetu imejitahidi kutupatia hizi elimu nini dawa. Kwa hiyo unaona kama kiasi fulani hivi umepungua pungua, kwa sababu hata sasa hivi mtu mwenye ukimwi ndugu yangu hadi kumjua hivi hadi usionyeshe kwamba fulani ule kawaka. Ila sio kwa kirahisi rahisi huwezi kumjua.
Swala la kizushi, kutana na labda mdada nini mwenye ukimwi?
Siwezi jua.
Wewe hujui kama wewe ushaku mpaka sasa hivi tangu uanze kujitambua ushapima mara ngapi?
Nishapima mara kibao. Nishapima mara kibao.
Kuna dalili za ukimwi ambazo ni zipo, yani hadharani zinajulikana zile. Ushakutana na mtu labda ukamwona ukasema huyu ana ukimwi?
Kwa mimi yani kukutana naye afu nikamshtukia? Hapana.
Kwa hiyo serikali imejitahidi kwa kiasi kikubwa sana mpaka kuficha mtu mwenye ukimwi kujulikana hadharani.
Kwa kiasi hicho hapo wamejitahidi, na hususa kwa sasa hivi ukimwi umekuwa tena watu wanaogopa. Kwa mfano juzi hapa kwa kuna COVID, watu walikuwa wanaogopa COVID kuzidi hata ukimwi, kwa sababu hata mtu mwenye ukimwi anajitangaza sasa hivi. Kwa hiyo imekuwa sio issue sana kama kipindi hicho cha nyuma, ukiwa na ukimwi inakuwa unajificha ficha. Ila kwa sababu serikali yetu sasa hivi imejitahidi, madawa nini, watu wanakila fresh.
Mara mwisho kupima lini?
Mara mwisho kupimwa nahisi kama miezi mitano hivi iliyopita. Miezi mitano.
Na majibu yakawa fresh tu.
Fresh, fresh.
Maoni yako ama ushauri wako kwa mtu wote?
Janga hili kwamba ishatokea tayari. Kwa hiyo cha msingi ni kufuata ile jitihada za kupata ushauri nasaha na kutumia dawa. Kutumia dawa ili na mambo mengine yaende mazoezi kibao, na wao wenyewe ndio wawe walimu kwa watu wengine, wapi waliteleza ili waendelee kusaidia watu wengine wasipate kuathirika.
Yes.